Wale waliokuwa hapa unaona wamesema wanaenda kufanya research kuhusiana na Yesu ni nani. Huyu hapa Brother Sam, msimamo wake siku zote Yesu ni Mungu mwenyewe na hakuna mwingine.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Umeelewa? Na msimamo wake na ni Mkristo. Hasa wewe kama wewe Patrick, msimamo wako ni upi?
Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Amebeba zote mbili.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Zote mbili.
Yesu hawezi kuwa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Si nikupatie verse. Amebeba zote mbili.
Okay, sawa. Swali. Mimi nilipokuja hapa nimejitambulisha kwenu. Nikasema mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Wapi Yesu alijitambulisha akasema yeye ni Mungu?
Hakujitambulisha.
Ah, sawa. Amesema hajajitambulisha. Anasema
Wacha nikupeleke pole pole. Yesu Kristo hakujitambulisha because alikuwa ametumwa na Mungu kuja kufanya ile.
Sasa wacha niulize Wakristo wangu hapa kuswali.
Unachoma.
Aliumba mbingu na nchi.
Mungu.
Nani aliyezaa Yesu? Yesu alizaliwa ndiye akaumba nchi ama Yesu aliumba nchi ndiye akakuja akazaliwa kwa?
Ah, huyu Mkristo ana maswali mazuri hapa. Haya, ngoja adha mambo.
Ha, poa poa.
Wewe unajua kama kuna Mungu?
Mungu wako. Mungu wako.
Mungu anaweza abudu?
Mungu anaabudiwa hapo.
Ah?
Mungu anaabudiwa.
Lakini Mungu haabudu.
Aabudu yeye.
Yeye ni wa kuabudiwa.
Yeye ni wa kuabudiwa.
Sawa. Sasa Yesu alikuwa anaabudu Mungu?
Yesu, tuseme Yesu ni kama mtumwa.
Huyu na Yesu wako?
Unajua tofauti ni hii. Wacha nikwambie tofauti ya Yesu. Wacha nikwambie tofauti. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, alikuja hii dunia akakaa mwili wa mwanadamu ambao uko na mavumbi.
Kwani wewe ulikaa wapi?
Unajua huo muda hakuwa the same kama sisi, hakuwa kama sisi. Alikuja kama akaingia mwili kwa Maria, akazaliwa.
Sina shida.
Hii kitu mnasoma, hii Biblia mnasoma imeandikwa vizuri, kutakuweko na manabii wengi wa.
Je, Yesu, subiri. Yesu alikaa tumboni? Wewe subiri kwanza. Alafu wewe kwanza, alafu mbona uko na alama nyingi?
Kwa nini unataka mimi nisiongee? Nimenyamaza, nimenyamaza. Mimi kwa mawe kama
Ha?
Tulia, tulia, tulia tu.
mimi
Mbona una alama nyingi? Naam.
Unajua katika maisha ya mwanadamu shida ilianza wakati mwanadamu alifanya dhambi. Unanielewa? Kwa hivyo Mungu alijaribu kutafuta njia yoyote ili akajaribu kubadilisha mwanadamu akaribie kwa yeye. Because ukijaribu kuangalia Old Testament ambapo unaonanga shida inakuanga sana sana katika hii dunia, utakuta Adam wakati aliumbwa, aliumbwa kutoka kwa mavumbini. Na ndio nasikianga mwanadamu yote mavumbini utarudi. Unanielewa? Sasa Adam hakuzaliwa because that was the first of the beginning. Hiyo ndio mwanzo wa kitu. Unanielewa? Ni kama ilikuwa mbegu ya kutoa mwanadamu. Adamu wakati aliumbwa, Mungu aliona akiwa upweke, akamuundia mwanamke ambaye aliitwa Eve. Sasa shida, nyoka akapitia kwa mwanamke, akamchanganya. The snake was very cunning. Akadanganya mwanamke, naye mwanamke akadanganya mwanaume. Dhambi ikaanza hapo. Nia ya Mungu hakuwa ameumba mwanadamu angamie kwa dhambi. That was the logical thing of it. That's why unaonanga vitu mingi zina happen duniani juu mwanadamu aliingia kwa dhambi. That's why unaona ishara zozote kama kaburi ni juu ya dhambi. Hospitali ni juu ya dhambi. Ami yoyote inapigana, tunapigania nini? Juu ya ukubwa. Na mwisho ni prison. Katika hii dunia ukijaribu kuangalia ndugu yangu, vitu nne ambazo zinatawala hii dunia ilikuja juu ya dhambi because of the sin. Otherwise, kwa hivyo sasa venye Ronaldo nakaa hakungekuwa na hizo vitu because kama hakungekuwa na dhambi, hukuwa unanichukia, haukuwa umegawanya dini, lakini dini zilikuja kwa niaba ya mtu fulani afaidike.
Kwani nani wa kwanza kufanya dhambi?
Adam, sorry, Eve
Alifanya dhambi gani?
alikula tunda ambao Mungu hakuwa amekaa.
Na yule aliyekuja kumwambia ale tunda, kwani hakufanya dhambi?
Si ni nyoka? Nyoka ndiye alianza hii line yote ilianza kwa nyoka.
Kwa hivyo sio Adamu.
Si Adam. Adam alidanganywa na mwanamke.
Kwa hivyo dhambi ilianza na nani?
Ilianza na nyoka.
Naona wamekuja vizuri.
Kulingana na yes, ni ukweli.
Mnalaumu mwanamke. Unajua Wakristo wengi wanalaumu mwanamke. Oh, kama sio nyinyi, lakini ujue
Shida ilianza na nyoka. The beginning was the snake. That's why unaona nyoka ni the most kind and sasa unaona shida.
ukienda kwa Paulo, Paulo anasema wanawake ndo wanalaumiwa sababu ya dhambi.
Yeah. Hapana. Unajua shida ya Biblia ndugu zangu.
Wapi?
Unaniona hii dunia.
Hebu toa verse tusome juu hatujai kutana.
Unajua shida ya dunia, wacha tuangalie ukweli.
Nilikuwa naenda hivi. Nataka nikurudishie.
Unajua shida ya dunia, uambii watu ile shida inawakula. Kila mtu amekuwa ni kama opportunity. Saa hizi wewe tukitoka hapa uko na damu, mimi niko na damu, utaenda kukula, mimi nitaenda kukula. Everybody is trying to take an opportunity ya kusurvive. That's why unaona makanisa mingi, hata pengine uenda kwenda kwa dhehebu zenu, watu hawafunzwi kuacha dhambi na kurudia Mungu. That is the main point.
Kwetu lazima Muislamu yeyote, subiri.
Shida ya mwanadamu ni kuacha dhambi umrudie Mungu, lakini unaambiwa kuja utoe na baada kama una shida.
Sisi tunafundishwa kuacha dhambi kubwa na ndogo zote.
So the problem, shida ilianzia hapa ndugu yangu.
Hakuna dhambi ndogo na kubwa.
Wakati mwanadamu alidanganywa na nyoka hivyo akakula, akakuja akapatia mwanamke. That's why unaona baadaye Mungu anakuja anauliza mwanadamu, anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Akashindwa, akaanza kujiuliza nimejificha. Akamuuliza ni nani amekwambia ati umejificha? That's why unaonanga hata mtoto mdogo saizi akuja hapa, akonjoa hapa mbele yako, hataona haya because the consciousness inamuonyesha hakuna makosa. Lakini mimi siwezi anza kutoa ati nikonjoe hapa.
Nimekojoa.
The conscience tell you that you are sinning.
Lakini Wakristo wengi wanafanya hivyo.
That's why unaona baada ya mwanadamu, baada ya Adam kukula, tuelewane
Wakristo wengi wanafanya hivyo.
Wanafanya aje?
tafadhali.
Wanakojoa hata pale hapa kwa fence, hata ukiangalia ile,
Wapi?
Hiyo ni kitu iko natural.
subiri.
Let's be biased.
Subiri.
Hiyo ni kitu iko natural.
Alafu wewe vile umekunywa, wewe maana umekunywa.
Let's be biased.
Haya, wacha nikuulize swali.
Nyinyi walevi kwanza subiri.
Biblia inasema ya duniani fanyia duniani, ya mbinguni mbinguni. Sasa mimi hii ni ya duniani.
Kwanza hawa wakikunywa hawa wanakuwa na mkojo kali sana.
Sasa hii ni ya duniani.
Tafadhali, let's be focused. Wacha tuendelee, tuende tu.
Biblia inasema ya duniani fanyia duniani.
Unajua wakati ambao tunaongea ni lazima kuwe kuna kile mtu wanajaribu kusoma.
Sasa turudi kwenye pointi yetu ya msingi.
Aja.
Wale waliokuwa hapa unaona wamesema wanaenda kufanya research kuhusiana na Yesu ni nani. Huyu hapa Brother Sam, msimamo wake siku zote Yesu ni Mungu mwenyewe na hakuna mwingine.
Naam kabisa.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Umeelewa?
Msimamo wangu.
Na msimamo wake na ni Mkristo. Hasa wewe kama wewe Patrick, msimamo wako ni upi?
Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Amebeba zote mbili.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Zote mbili.
Yesu hawezi kuwa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Si nikupatie verse. Amebeba zote mbili.
Okay, sawa. Swali. Mimi nilipokuja hapa nimejitambulisha kwenu. Nikasema mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Wapi Yesu alijitambulisha akasema yeye ni Mungu?
Hakujitambulisha.
Ah, sawa, amesema hajajitambulisha. Anasema haja.
Wacha nikupeleke pole pole. Yesu Kristo hakujitambulisha because alikuwa ametumwa na Mungu kuja kufanya ile
Sasa wacha niulize Wakristo wangu hapa kwa swali.
Unachoma.
Wacha niulize Wakristo wangu hapa kwanza swali. Wacha niulize, naomba
Anza kutoa.
niulize Wakristo wangu hapa swali.
Kuja, kuja ingia.
Yesu ni mwana wa Mungu. Nani aliumba mbingu na nchi?
Utajibu.
Nitajibu lakini verse ikumbuke.
Nani aliumba mbingu na nchi?
Ni Yesu ama ni Mungu?
Aya, twende John, ngoja. John
John 1:2.
John 1:1.
1:2. 1:2.
Mpaka 1:3.
Haya ni my brother 1.
Vyote viliumbwa kwa huyo.
Pasipo yeye hakuna chochote kilifanyika.
Yohana
Kwa hiyo swali rahisi hiyo bro. Ungeuliza ngumu.
Ai, tulia tu, tunaenda pole pole. Kuna maswali iko. Hii ni maswali ya class 6.
Oh, na mimi nataka form 4.
Yohana 1:2.
Aliumba mbingu na nchi.
Haya, Yohana 1:2. Hata nianze moja kwa moja.
Anzia mbili.
Hapo mwanzo kulikuweko neno, neno naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo.
Mungu ndio alifanya nini? Aliumba mbingu na nchi.
Mungu.
Nani aliyezaa Yesu? Yesu alizaliwa ndio akaumba nchi, ama Yesu aliumba nchi ndio akakuja akazaliwa kwa?
Huyu Mkristo ana maswali mazuri. Ngoja tumpe. Shika mic.
Naam, shukran. Shukran. Nimeulizwa na samani, naomba ukaregelee swali.
Haya, nataka nirudie swali hivi.
Nishilia tu.
Mimi ni Mkristo, nauliza swali. Mungu ni mwana, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu alizaliwa, Mungu ndiye aliyeumba nchi na dunia. Yesu alizaliwa. Sasa kama unasema Yesu ndio Mungu, Yesu alizaliwa ndio akaumba nchi?
Vizuri sana. Labda tu nikosa kujua maarifa na maandiko vizuri. Biblia inasema katika Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hivyo roho inaweza chukua fomu ya kitu chochote. Ndiposa ukisoma Yohana 1:14 inasema naye neno akauvaa mwili. Akiuvaa mwili anaonekana kama mwana pekee wa Mungu atokaye kwa Baba. Kwa hivyo wakati anauchukua mwili ndio anaonekana kuwa ni mwanadamu. Lakini akirudi nyuma alikuwa ni Mungu, na Yesu ni neno la Mungu. Yesu neno la Mungu. Ni kama mimi saizi nikikutukana, ni kama saizi mimi nikikutukana, ukienda pale polisi utashika sauti yangu, utanishika mimi.
Yaani neno lake yeye mwenyewe.
Maana neno langu ni mimi. Kama unataka andiko nikupe Yesu neno pia nitakupa. 19:23 Ufunuo.
19:23 Ufunuo.
Haya, msomee.
Haya, 19:23 Ufunuo wa Yohana 19:23.
Mungu anaabudu.
Na tukija pale itakuwa umeuliza Mungu anaabudu. Situlia tu niache mic maana nataka kujibu. Nataka kujibu.
Siku nyingi Mike, ongea.
Nataka ujibu. Ndipo nipo wazi. Ukiuliza Mungu anaabudu, kwanza kabla sijakujibu nisomee Qur'ani 33:56.
19 Yohana 19 19 ngapi?
23 Ufunuo.
Yohana, Ufunuo wa Yohana 19:23.
23.
Hii ni 21 13.
13 13 13 samahani.
Haya, tulikuwa nashangaa hiyo aya iko wapi?
13 Samahani 13.
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu.
Mungu huyo.
Ehe. Na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Tosha, Yesu anaitwa neno la Mungu.
Tosha tu.
Yaani Mungu amevikwa vazi.
Naam, kwanza naomba nikujibu vizuri. Ukisoma andiko tumesomea Yohana 1:1 imesema hivi, tulia ndugu yangu. Mbona huwa nikizungumza wapiga kelele? Usiwe amuma kila siku, huwa nakwambia kuwa kama ulama. Umekaa utembea na Ramadhani jamaa, jaribu kuinua karibu sanadi yako. Nasema hivi, ukisoma Yohana 1:1 imesema hivi, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ndiyo Mungu. Ukija 14 inasema naye neno akauchukua mwili. Anapochukua mwili tunamuona kama, si kwamba ni mwana wa Mungu, kama mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hivyo huu wana lazima uwe na mwisho. Huu wana umekuja kuokoa. Kwa hivyo wakati anakuja kuokoa, ukisoma Yohana 1:18 anasema 1:18 anasema 1:18 anasema kila mpokeaye, kila ambaye atampokea hatahukumiwa. Hata Warumi 8:1 anasema kila atakayemwamini Kristo hawezi kuhukumiwa. Kwa hivyo Kristo amekuja kuokoa. Anapokuja kuokoa ndio unamuona mwisho anakuja katika utukufu wake. Biblia inasema katika 21:5 Ufunuo ya kwamba yeye ndiye atakuja keti na sisi. Sisi tuwe watu wake naye awe Mungu wetu. Huyo Kristo. Andiko linasema hivyo.
Haya. Sasa kwa hivyo Yesu sasa hivi ameshaondoka, tunaambiwa yuko huko juu kwa Mungu. Amerudi kuwa Mungu au mwana wa Mungu kulingana na wewe?
Naam, vizuri sana. Najua utakimbia 7:50 na ngapi Matendo.
Siendi huko.
Kabla hujakimbia huko, mimi nakujua.
Siendi hiyo, siendi huko. Hiyo sitoi.
Sasa kabla hujakimbia huko nataka nikwambie hivi. Yesu unaporudi mbinguni, kwanza kazi ya uwana haijaisha. Lakini Mungu ni roho, usisahau. Mungu ni roho. Kwa hivyo Mungu aweza fanyika kitu chochote kile, anaweza kafanya chochote kile. Kwa hivyo Mungu, mission ya uwana itaisha wakati wa ukombozi. Ndio maana tunamtegemea Kristo aje akomboe. Baada ya kumaliza Kristo anakuja kutuchukua, niachane na wewe Ramadhani, nikae na watakatifu na Wakristo wenzangu.
Kwa hivyo bado hamjakombolewa. Mmekombolewa bado?
Kristo ametukomboa sisi kulingana na maandiko, lakini lazima aje atuchukue kulingana na Yohana 14:1 anasema, Yesu anasema msifadhaike moyoni mwenu, maana naenda kwa Baba kuandalia mahali ili nilipo na mimi namuwepo.
Anaenda kwake ama kwa Baba?
Vizuri sana. Nimesema hivi, Mungu ni roho. Sasa Mungu ni roho, ile ambaye neno ambaye anashuka kufanyika mwili ndiye anakuwa mwana, lakini yule authority yote inabaki juu, yani Baba. Sijui kama unielewa.
Kwa hivyo Yesu wakati amekuja duniani sio Mungu.
Amekuja kama mwana.
Kwa hivyo sio Mungu.
Akirudi juu mbinguni anakuwa baba, akiwa duniani ni mwana. Tulia bro, mimi ndo naongea.
Kwa hivyo akiwa hapa duniani ni mtu.
Akija duniani anakuwa mwana wa Mungu au ni mtu, maana amechukua mwili wa mwanadamu.
Kwa hivyo Yesu ni mtu akiwa duniani.
Hayuko duniani saizi, yeye ni Mungu. Nazungumzia saizi yeye ni Mungu. Ama uzungumzia wakati huo. Kama ni wakati huo alikuwa mwili wa mwanadamu, alikuwa kama mwanadamu, alikuwa kama mwanadamu. Lakini akirudi juu yeye ni Mungu.
Hebu tusikie katika Yohana 14:28.
Yohana 14:28 kama ulikuwepo.
Hiyo ni nzuri hiyo. Naenda kwa Mungu wangu na kwa baba yangu. Hiyo ni nzuri sana.
14:28 inasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu Naenda kwa Baba.
Anaenda kwa nani?
Kwa Baba, andiko limesema kwa Baba.
Nani anaenda kwa Baba?
Andiko linasema mwana.
Kwa hivyo mtu anaenda kwa Baba.
Si mtu, nimesema mwana.
Huyu aliyekuwa anazungumza ni nani?
Yohana. Andiko la Yohana, Yohana anasema ya kwamba Yesu anasema, Yohana, kitabu cha Yohana, alafu tulie nani kijana wako wako vipi?
Anafurahi tu, hajaongea. Hajaongea, yako sawa tu.
Tulia, tulia, tulia. Wajua mimi napenda tunaenda na mtu kisomi, maana maandiko nayajua.
Huyu anacheka, huyu anacheka.
No.
Lakini huyu
Hiyo
Hizo
kelele tu. Iko hivi. Kitabu ni cha Yohana. Na hapa Yesu ananukuu maneno ya Yesu.
ananukuu maneno ya nani?
Na unipe nafasi nikujibu.
Kwa hivyo Yesu, kulingana na ripoti ambayo Yohana anaripoti, maneno hayo aliyasema ni Yesu mwenyewe.
Naam, naam.
Wakati anayasema akiwa mtu ama akiwa Baba?
Vizuri, Yesu anasema akiwa mwana.
Akiwa mtu.
Akiwa mwana.
Mwana.
Mwana wa Roho Mtakatifu.
8:40 Yohana anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Anasema mimi mtu nao.
Kwa hivyo Yesu alijiita mtu akiwa duniani. Sawa? Na wakati anaongea maneno haya, yeye ni mtu, sawa?
Kwani unataka aseme ng'ombe na amevaa mwili wa mwanadamu? Ramadhani. Swali gani unauliza hilo? Uliza swali ambalo liko machua kidogo.
Unajua ni wewe unanipeleka hivi, unanipeleka huku, unanipeleka huku.
Unajua Ramadhani ataka akushike
Ninajua. Tulia, tulia bro, niachie Ramadhani.
Hamtaki kushikwa.
Huyu hawezi ruka kwangu.
Hamtaki kushikwa.
Nasema hivi, mimi nimeanza kueleza vizuri nikasema andiko limesema Yohana 1:18 ya kwamba neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Mungu, amejaa neema na kweli. Kwa hivyo Yesu anapokuwa katika mwili wa mwanadamu, hata Wayahudi ukisoma katika 8:56 Yohana, Wayahudi unapomwona Yesu wanasema, Yesu anaposema nalikuwepo kabla Ibrahimu, baba yenu Ibrahimu alitamani kuiona siku yangu, naye akaiona akafurahia, wakasema tunaona wewe una pepo.
Haya.
Hujafikisha miaka 50 unasema ulikuwepo. Kwa maana Wayahudi walikuwa wanaona Yesu mwili, body ambaye amechukua ya mwanadamu, lakini kila ambacho kiko ndani ambaye ni neno la Mungu hawakuwa wanaona kama Ramadhani haoni.
Haya, maliza andiko.
Naam. Kwa hivyo inasema kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba. Naenda kwa Baba. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Baba ama Mungu ni mkuu kuliko nani?
Kulingana na ile andiko authority, yani ile nguvu ya Baba ambayo imebaki juu ni kuu kuliko yeye. Kwa nini?
Baba ni mkuu kuliko nani?
Kolosai 1:15. Kwa nini? Andiko linajijibu lenyewe.
Hilo andiko ambalo nimetoa, Baba ni mkuu kuliko mimi, nani?
Andiko limesema hivi, na nimesema hivi nikianza. Nimesema kwanza ukisoma Yohana 1:1 imesema neno, unajua unataka kupotoa na mimi nataka nirejee hapo hapo. Andiko linasema naye neno ametoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Point 1. Kabla hujakimbia mbele kaa ukijua neno ni Mungu. Ukija 14 unaona neno limefanyika mwili, neno la Mungu limefanyika mwili. Sasa neno linapofanyika mwili linaonekana kama ni mwanadamu, maana limechukua
Andiko ya Biblia nasema neno la Mungu linatoka katika kinywa chake.
vizuri kinywa chake. Sasa kimechukua
Kwa hivyo Yesu ni neno la Mungu ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu.
kweli kabisa.
Mungu yupi?
Mungu ni Mungu wetu wa Kristo, si wenu, lakini Mungu wetu. Mimi najua Mungu wa Islamu si Mungu wa Kristo. Hicho najua kabisa.
Haya, Ufunuo wa Yohana.
Tumwamini tu.
Aliweza kutabiri hapa akisema nitatoa kwenye Matendo 7:55. Mimi siendi huko. Ufunuo wa Yohana 3:11.
Naam. 3:11 Ufunuo wa Yohana. Inasema
Na mnakaribishwa kusilimu, kuuliza maswali au kubatizwa.
naam.
Huyu anaweza akakubatiza.
Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Yesu atarudi tena. Anasema naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako, sawa?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo wakati unasema Yesu atarudi tena kuja kuaccomplish ile process ama mambo ya kumkomboa mwanadamu, sawa?
Naam, naam, naam.
Akisha kuja atafanya nini?
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Kwa hivyo Yesu akija, kuna wale watakuwa wameshinda ambao watakuwa wameshikilia taji yao. Wakishashinda Yesu atawafanya kuwa nguzo katika hekalu la nani?
La Mungu.
Umungu wa nani?
Vizuri sana. Kwanza yule ambaye anazungumza ni nani?
Rudia andiko.
Rudia vizuri. Na unipe nafasi kunionyesha mic hivyo huwa sipendi.
Narudia tena.
Unanipa najieleza. Ndio ama hapana, hiyo hapana.
Yeye labda watuletee stand.
Niwaletee tena jamani.
Huyu anataka tu kama iwe kama bunge pale.
No, mimi ni debater, wengi wananijua mimi ni debater.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo kuu katika hekalu la Mungu wangu.
Na watu tunaweka
Unajua nani anaongea?
vizuri. Andiko linasema, Yesu anasema, kwanza nimekufundisha Ramadhani. Sijui nini kile ambacho kinakufanya ukose kuelewa. Na nimekubali Qur'ani, Waislamu hawana Roho Mtakatifu. Maana nimekufundisha vizuri kabisa, hata mtoto chekechea anaelewa hii. Kwamba neno ambaye ni Mungu amefanyika mwili. Akifanyika mwili, kila ambacho kinakuja duniani ni uwana.
Na tumesema hivi, nikasema atakuja mwisho ili akuja amalize mission ambayo mwana atakuja amalize mission, ili sasa nguvu zote zirudi kwa Baba, zirudi sehemu ambayo zimetoka. Huu wana utafika mahali utaisha. Si nimesema hivyo jamani?
Kwa hivyo Yesu ana mwisho.
Sasa Yesu uwana una mwisho, si Yesu ana mwisho. Uwana. Biblia inasema katika Waebrania 13.
Usiende, usimwache mwenzako.
Unajua ananitatiza kidogo.
Anataka ukae hapa karibu.
Biblia inasema katika Waebrania 13:8, Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Correct.
Kusema Alfa na Omega ni uongo kwa sababu kwanza Alfa na Omega ni katika alphabets za Kigiriki. Na Yesu hajaongea Kigiriki. Hiyo ni mifano tu imetafsiriwa tu kwamba Alfa na Omega.
Naam.
Sasa ukiniambia Alfa na Omega, katikati hapo kuna vitu vingine
Naam.
katika the Greek alphabet. Sasa turudi hapa.
Tubaki kwa hiyo umechafua, hiyo umechafua.
Wewe umesema subiri, Yesu atarudi.
Greek naelewa. Kinaelewa kidogo.
Yesu atarudi. Akisharudi hapa duniani atakuja ku accomplish kazi aliyokuwa hajamaliza ya ukombozi. Wakati anaandika maneno haya ama wakati atawafanya watu kuwa nguzo, atakuwa mwana ama atakuwa Mungu?
Ramadhani nasema nikirudia. Ukisoma 25:31 Mathayo.
Unatoa maandiko mengi kama nambari za simu.
Yesu nakupa ndio uelewe, ndio uelewe, ndio uelewe. Unajua wewe elimu ambayo nakupa ni nzito, msikitini haipo.
Mimi nataka ujibu kwa hii 3:11.
Nimesema hivi, Yesu tena ongea nikiregelea ili upate kunielewa, na hapa siami mpaka kieleweke. Nimesema hivi, andiko linasema kwamba Yesu lazima aje. Ukisoma 25:31 Mathayo, sikiza usikize, 25:31 Mathayo, Yesu anasema nami nitakuja.
Sijakataa.
Atakapokuja ni kubagua walio wake aweke kando. Mission ya mwana mpaka ishe, lazima abague. Ndio nimesema niachanyishe mimi na wewe. Mimi Mkristo nimfuate, wewe kama wewe ambaye usimfuate Kristo uende kando. Hivyo ndio mission ya uwana unaisha. Basi ukisoma 21:5 Ufunuo, anasema sasa nitafanya wale walio wangu wawe wanangu, nami niwe Mungu kwao. Mission inaisha 21:5 Ufunuo.
Asante. Asante. Kwa hivyo kulingana na ile 21:45 kwamba atawabagua kama vile kondoo na mbuzi wabaguavyo. Ataweka hawa mkono wa kuume na wengine mkono wa kushoto. Kisha atawaambia wale waliokuwa mkono wa kushoto, ondokeni kwangu nyinyi mliolaaniwa, mwingie katika moto wa Jehanamu uliowekwa tayari kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Sawa? Hapo ndo wana unaisha.
Wana unaisha wakati Yesu ashamaliza. Biblia inasema katika
Wakishaingia motoni na wengine wamekombolewa.
baada ya kuingia motoni. Sasa baada ya wewe kuingia motoni, baada ya wewe Qur'an inasema Muislamu anaenda jehanamu.
Sio mimi, sawa? Tunaongea kuhusu Biblia.
Qur'an inasema Muislamu anaenda jehanamu.
Tunaongea kuhusu hapa.
Naam, asante. Qur'an inasema Muislamu anaingia jehanamu.
Sijakuuliza Qurani, wacha kuhamahama.
Sijakutukana. Haya, sawa, asante. Asante, asante.
Kwa hivyo uwana wa Yesu utaisha pale watu wataingia motoni.
Wana wa Yesu unaisha katika Wakorintho wa kwanza, ziti Wakorintho wa kwanza.
Unatoa maandiko ya 200, si ujibu tu una moja.
Shida mimi nina shida moja. Napenda vitabu viongee. Sipendi nilete story yangu.
Kwani mimi nimetoa wapi?
Ndio maana nanukuu katika kitabu, nisikujibu mambo yangu.
Si utoe tu andiko moja ndio tuende mbele.
Haya, nakujibu basi, maana ni vitabu labda vitakuchosha. Nataka kusema hivi, andiko linasema ya kwamba mwisho sasa, baada ya mwana kuja kuchukua walio wake, atamkabidhi vyote Baba. Na andiko liko kutaka nakupa ni kashi.
Kwa hivyo kuna mwana na baba.
Hey, Ramadhani unaelewa sasa?
Anamkabidhi. Sasa mimi mwana, huyu baba, nimkabidhi hawa watu baba.
Nimesema hivi. Haya.
Umenielewa?
Umeuliza hivi wewe na huyu, uwe baba, huyu awe mwana. Mungu si kama wewe, nimesema Mungu ni roho. Wewe ni mwanadamu, unaweza kuwa wewe na huyu, lakini Mungu anaweza kuwa hapa.
Sawa. Sasa Yesu
Mtu anaweza omba Mungu akiwa hapa Nairobi Jacaranda, na mtu amombe Mungu akiwa Canada, na Mungu awasikie wote.
hilo
Mungu ni roho.
tunajua. Mungu ana uwezo wa kila kitu.
Ndio hivyo sasa.
Swali ni huyu Yesu kumfanya kuwa Mungu, unasema atarudi katika uungu wake baada, sio saizi, kwa sababu ulijua nitatoa 7:55 na mimi sikutoa hapo, nimehama nikaenda kwenye Ufunuo, na Ufunuo unaongea kuhusu mambo ambayo ni ya mwisho kabisa.
7:55 ya Matendo.
Hapo ndo finali. Subiri, kweli finali, kwa sababu mwanzo hiyo moja moja imeanza kwamba Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu ili aoneshe nani?
Yohana.
Yohana ama ndiyo aoneshe watu ama wanafunzi wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi.
Akiwa katika kisima cha Patmo. Ya.
Ni mambo ambayo bado hayajafanyika lakini yatakuja kufanyika.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue siku gani wana wa Yesu unaisha ili arudi katika uungu wake. Umenielewa?
Nakuelewa sasa.
Akasema ni baada ya watu kuokolewa, akirudi kuna watu wataingia motoni, akasema ni Waislamu, japo yeye ni ile tu maneno, anarusha maneno.
Si ni kweli? Qur'an inasema hivyo. Qur'an inasema hivyo lakini kama ni uongo Qur'an haisemi useme.
Subiri kidogo, atatoa, tutakutolea.
Qur'an inasema unaingia jehanamu.
Tutakupa andiko ama utatolea andiko na wewe.
Nitatoa.
Sasa mimi nimetoa andiko hapa kwamba Yesu Kulingana na Biblia atakuja na kuna watu ambao wataambiwa ingieni katika moto wa Jahannam na wengine wataondoka na Yesu, vile ilivyoelezewa na pia na huyu kaka. Nikauliza, wana utakuwa umeishia hapo au utakuwa unaendelea baada ya watu kuingia motoni?
Okay, wacha nikujibu. Uwana unaisha katika 21 Ufunuo. Yaani hapo bado mwanzo. Lazima kwanza shetani afungwe. Kuna mambo mengi pale kutumia kitabu cha Ufunuo. Shetani atafungwa miaka 1000 hivyo hivyo. Kutaenda mpaka ikifika 21 sasa 21 21 ukianzia moja Ufunuo. Ndio utaona Biblia inasema kutakuwa na mbingu mpya, kutakuwa na nchi mpya. Hapo sasa ndio sisi watakatifu ambao tunamwamini Kristo tutakuwa wanawake naye atakuwa Mungu wetu. Mwisho kabisa.
Sawa. Haya, swali. Wakati Yesu anawafanya watu kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wake ni wakati upi?
Hapo ni mwanzo mkoko na alika maua. Ndio sasa process inaanza. Hapo ndio process inaanza.
Mkiwa wapi? Mkiwa wapi?
Hapo sasa nguzo, unajua katika unyakuzi huko kunyakuza ina nyingi bro. Andiko linasema katika Ufunuo, nadhani kitabu cha Ufunuo ni kitabu kigumu sana kwa watu, mtu asikuwa Roho Mtakatifu kielewa. Maanake kwanza huwezi elewa, no, utaifanya tu hivyo, huwezi elewa bro. Maana Ufunuo huyu ndugu atakejeli, na nashukuru wa Kristo hata Biblia ikikunjwa wakasiriki, kama ni Muislamu ungepigwa. Lakini Wakristo nawashukuru sana, Mungu awabariki. Naam, sisi hatuna shida sisi. Sisi hatuna shida hata ukitupe chini urarue, sisi tunakuangalia tu Wakristo.
Unatafuta maneno mengi ya kutoa tu kwenye pointi ya msingi.
Ni kweli. Narudi hapo kukunja.
Unajua hii vyote havina maana.
Naam, ameuliza wana wa Yesu unaisha lini? Nikasema, akanitolea andiko ambalo Mungu atafanya wale watakatifu wawe nguzo katika hekalu. Sasa namwambia hapo ndio mwanzo bro. Yesu kukabidhi mamlaka yote. Sasa yeye kuwa Mungu wetu anafanyika Mathayo ya Ufunuo 21.
Ndio nauliza ni wakati gani huu alitokuwa anawafanya watu kuwa nguzo?
Hapo ndio mwanzo, unyakuzi unaanza wa kwanza, anachukua watakatifu wa kwanza. Kusoma katika Ufunuo nimesema ni kitabu ambacho ni watu wengi sana kukielewa inakuwa ni vigumu. Manake kuna sehemu utakuja kusoma kwamba hata roho za watakatifu ambazo zilikufa zinaenda kule zikiwa zinalia.
Swali ni kwa hivyo wakati anawafanya watu kuwa nguzo, wakati anafanya watu kuwa nguzo, subiri, achana huyu.
Naam. Huyu anataka kuuliza msomaji wako. Sasa nimsikize ama?
Wewe najua nataka kupoteza mada.
No, nimsikize nani?
Wacha kupoteza watu, nisikilize mimi.
Yes, jamani. Ah, sawa, nakusikiza wewe.
Kwani huyu haongei na huyu anaongea huku?
Na huyu amenyamaza.
Hata akiongea mimi sishughuliki na yeye.
Akiongea nimemtuliza, nilikuwa namwambia anyamaze.
Uona ile tabia ya kuataki huyu wakati mimi nakuuliza kitu unatoka kwenye pointi.
Haya, twende nawe basi.
Mimi nimekuuliza swali. Hata ukinipora kwenye pointi sisahau, niko pale pale.
Usisahau, nakumbuka nimekuuliza, umesema Yesu anaabudu, nikakuonyesha kwa Qur'ani hata Allah anaabudu.
Mimi nauliza hivi. Mimi nauliza hivi, subiri. Haturushi mawe urushe.
Si ndio hivyo? Huo ndio fair game, fair game.
Ukihojua Biblia, no. Wewe umekuja kutetea Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu kabisa.
Nikauliza hivi, Mungu anaweza abudu?
Mungu uliuliza kama Mungu anaweza kaabudu. Nami nikasema ili uelewe kabisa, unajua mtu anafunzwa na kitu ambacho anakielewa.
Siwaambie hawa watu ndio.
Nimesema hivi. Mungu ukisoma katika 16:25 Yohana.
Nauliza swali, Mungu anaweza akaabudu?
Kwanza ili uweze kujibu, niulize Qur'ani, Mungu wa Qur'ani anaabudu?
Ngoja niongee na hawa.
Mungu wa Qur'ani anaabudu?
Subiri, ngoja niulize swali. Kuna mtu mwingine ako na swali hapa. Brother, mambo.
Ha, poa poa.
Unajua kama kuna Mungu?
Mungu wako. Mungu wako.
Mungu anaweza abudu?
Mungu anaabudiwa hapo. Mungu anaabudiwa.
Lakini Mungu haabudu.
Aabudu yeye.
Yeye ni wa kuabudiwa.
Yeye ni wa kuabudiwa.
Sawa. Sasa Yesu alikuwa anaabudu Mungu?
Tuseme Yesu ni kama mtumwa wa Mungu.
Asante sana. Wewe naona uko vizuri. Wewe uko sawa. Brother, mambo.
Ni poa.
Habari ya siku nyingi.
Siku nyingi ziko salama.
Mungu anaabudiwa ama anaabudu?
Mungu anaabudiwa,
Ukiona anayeabudu uje si nani?
si Mungu kamwe.
Asante sana. Yesu alimwabudu Mungu?
Alimsujudu, alimwabudu.
Asante sana. Na wewe ni Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Naona nawe pia. Wewe Wakristo siku hizi wameanza kuamka. Wameanza hasa huyu, subiri. Good old. Huyu hasa ngoja tusikie huyu. Sasa sasa we brother, unaitwa nani?
David Sifuna.
Sifuna. Huyu ndio seneta wetu wa Nairobi.
Oh.
Super senator wa Nairobi. Sasa bwana Sifuna, Yesu kwako ni nani?
Ni Mungu.
Mungu. Na aliabudu?
Yesu hakuabudu. Alitumwa.
Hakumwabudu Mungu.
Alimtumwa.
Hebu 6:12 nasemaje Luka?
6:12.
Hebu njoo hapo muonyeshe. Hebu soma hapo.
6:12. Ikawa
Siku zile aliondoka. Usome, nakwambia wewe.
soma kwa sauti.
Soma tu.
Na utamsomea huyu Mkristo mwenzako?
Ona wache wasome mwenyewe.
Muislamu akisoma mtaona kama katiatia vitu.
Tutasema
Haya, huyu anasoma, huyu anasoma.
haya, soma. Ndio hii.
Sikiliza hapa.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kuomba Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikesha akimwomba nani?
Mungu
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
na Yesu
Na Mungu ni,
ni mmoja.
ikiwa Mungu ni mmoja na aliombwa na Yesu, ina maana Yesu sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Lakini kuenda kwa historia ni Mungu.
Ha?
Kwa historia ya wapi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza brother, subiri kwanza, subiri kwanza. Ha?
Mungu ni mmoja.
Ambaye sio Yesu.
Iko Mungu Baba muumba. Mungu Mwana, Yesu ni mwana, ni mkombozi. Alafu iko msaidizi Roho Mtakatifu.
Anasaidia nani?
Sisi hizi. Kwani
Okay. Subiri. Haya, wacha nirudi kwa huyu kidogo. Brother, naona ako na sawa. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Kevin Sitati na nimeokoka
Na yeye ameokoka, Yesu ni Bwana, haleluya.
Ashafika mbinguni, yani ashafika
kabisa
Huyu ashaokoka. Nyinyi mko duniani, yeye ameshaokoka huyu.
na nimemwamini sana.
Eh?
Yesu ni Kristo.
Umeokoka na uko Jacaranda brother.
Hey, tumeokoka bana.
Bado unapita pita huko unapiga piga macho.
Hey, kupita pita tu nikisikia maswali. Kama singepita singekuta hii mkutano.
Eh? Tutakuja kuona. Sasa brother, wewe unasema Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Yes.
Asante. Sasa Uislamu unafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja na kuna Yesu ambaye alitumwa na Mungu. Lakini katika Uislamu tunasema huyu aliyetumwa na Mungu sifa yake ni mtume wa Mungu.
messenger.
Na Mungu katika Biblia amesema mtumishi wangu Yesu.
Hata Biblia inasema.
Na Qur'an imesema ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na Biblia
Biblia imesema ni mtume wa Mungu. Sasa sijui wapi huyu brother Sam anapotelea wakiwa na Patrick. Njoo hapa.
Waebrania 3:1.
Njoo hapa karibu na hawa.
Waebrania 3:1.
Unasemaje?
Unajua wakati unasema Yesu ni kama mtume,
Sio kama ni mtume.
Ni mtume haswa. Waebrania 3:1
Ha?
kulingana na Biblia
ndio hiyo.
Wewe uamini?
siamini.
Hebu mfungulie hiyo Waibrania 3:1 soma.
Soma.
Biblia hiyo.
Kwa hivyo ndugu watakatifu
Wenye kushiriki
Wenye kushiriki
wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakari
mwito,
mtafakarini sana mtume na
sana mtume wa
mtume na kuhani mkuu wa muungamo wetu.
mtume na kuhani mkuu wa
Maungamo.
maungamo yetu Yesu.
nani huyo sasa?
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Hii siamini.
Mkristo ukimsomea Biblia wanasema siamini.
Yaani unakataa kitabu chako.
Lakini hiki nasema kutembea na Yesu.
Hapana, ngoja tuende kwa hiyo Biblia. Ngoja tuende kwa hiyo Biblia. Haina shida.
Mimi napenda kutembea na Yesu.
Wacha tafadhali tuende kwa hiyo Biblia pia.
Mimi napenda. Kumbe ni fea huna.
Wacha nikupe andiko.
Wewe unaanza kujidai unatembea na Yesu, kumbe ni fea huna.
Wacha nikupe andiko.
Ha?
Wacha nikupe andiko. Hiyo maneno haina shida.
Kwani tumetoa wapi?
Sasa ili andiko kwanza liende kwa kamera vizuri.
Haina shida. Ngoja kidogo tafadhali.
Waebrania 3:1, Pastor ameikataa, amesema ni ya uongo.
Waibrania 3:1. Pastor anasema mimi siamini.
Kila Mkristo pale katika kamera, fungua Waebrania 3:1. Waebrania 3:1, enyi ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani wa maungamo yetu Yesu. Pastor anasema hilo andiko ni la uongo na liko ndani ya Biblia. Yaani anawaambia hayo umeliamini?
Sijasema. You are trying to
Amesema haamini.
tafadhali, we tafadhali.
Umesema uamini.
Tuelewane.
Yeye hajatumia neno uongo, amesema siamini.
Tuelewane tafadhali. Unaweza stakiwa na maneno ambayo sijaongea. Nani ameweka hiyo maneno kwa mdomo yangu?
Kwa hivyo turudie kusoma.
You can be, wewe unaweza stakiwa kwa defamation because wewe unadanganya.
Amesoma mwenyewe. Subiri, mimi nakutetea, mimi nakutetea, mimi nakutetea.
Tafadhali.
Wewe umesema
Wewe jaribu, mimi nimesema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Naam. Na hii mtume
Because ngoja tafadhali, twende pole pole. Wacha kuniharakisha ndugu yangu. Twende kwa andiko. Enda John, kuna wakati pia watu walikuwa kama sisi, walikuwa wanabishana juu ya huyu Yesu ni nani. Unanielewa?
nani alibishana?
Waisraeli,
Wapi walibishana?
siongoje tafadhali.
Wapi? Hapo ukisema mbuzi kala mkeka unatoa andiko.
Walikuwa unajua ile mambo Yesu alikuwa anafanya, wanadamu hawakuwa wanafikiria mtu wa kawaida ama mtu anaweza fanya hiyo maneno katika ulimwengu.
Nani alisema Yesu ni Mungu?
Simeandikwa.
Nani alisema?
Twende John 8:42. Nisome hiyo John 8:24.
Yohana
Yeah.
Anza 40. Anza 40. 40 ndio 40 ndio inakusulubisha.
Ngoja. Ngo.
8:40.
Yohana
8:42.
Yeye amesema uende 42.
8:40.
Na mbili.
Haya.
Ndiyo inamnyonga.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
8:40 nimeisikia.
Yeye amesema 42. We msomee hiyo anataka.
Anza 41.
Lakini mimi nitafanya rewind.
Anza 41.
Rewind.
Wewe soma 42.
Amesema tuende 42.
Na mbili.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nilitoka kwa Mungu.
Yesu alitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Alitoka kwa Mungu akiwa nani?
Alitoka kwa Mungu kama Mungu.
Kamungu.
Mwana
Mwana, sorry, mwana.
Haya, rudi 40 sasa.
Was again as a son.
Rudi 40 sasa.
Haya.
Alikuja kama son.
40 sasa. Tumerudisha nyuma kidogo. Inasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Eti maandiko yanasemaje?
Alikuja kama mwana.
Rudia, mwana wa nani? Wewe soma hapa.
wa Mungu.
Lakini sasa
Lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
mtatafuta kuniua mtu maye kweli kwa Mungu,
Yesu alisikia kutoka kwa nani?
kwa baba yake, kwa Mungu akiwa juu, akiwa kwa Mungu,
Akiwa sawa, kwa Mungu. Sawa, eh? Akiwa nani?
Akiwa kama mwana wa Mungu.
Akiwa mwana, akiwa kama mwana wa Mungu.
Hapo amesema yeye ni nani?
Mtu. Unajua kuna kitu ambao
Usipindue Biblia.
hufai kuelewa.
Wewe usibadilishe.
Sibadilishi.
Amesema nani?
Unajua tofauti ya hii kitu, Yesu alikuja kama mwanadamu duniani, lakini was on a spirit. God can achieve any other spirit. Saa hizi nikuulize kwa ukweli, tuseme kama pepo.
Sasa kwa hiyo unakataa Yesu sio mtu?
Unajua wakati Yesu anakuja duniani, anakuja kama mwana kuokoa wanadamu.
Hii argument yangu, subiri. Argument ambayo tuko nayo, subiri, wewe na wewe na Wakristo wengine tuna argue nini?
Yesu alitumwa na Mungu ili akuje.
Tuna argue Yesu ni Mungu ama ni mtu, si ndio? Kulingana na maneno yake, kinywa chake hapa amesema mimi nani?
That's the point. Ni mtu.
Umeridhika na maneno yake?
Lakini siwezi ridhika, maana maneno inaendelea. Unajua Biblia ni lazima, unajua baba,
Sawa. Sasa ni hivi, maneno ya Yesu amejiita nani?
unajua hii Biblia huwezi jibu na andiko moja, ni lazima ukuwe na andiko lingine na lingine na
Jibu swali, jibu swali. Nisikatai, nitakuachia ujibu.
Maana ni kweli.
lingine, because
Nitakuachia usome maandiko hata 10. Subiri, nisikilize, nisikilize basi.
Hii Bible imeandikwa na Mungu. Hii Bible imeandikwa na Mungu.
Nisikilize kidogo.
unanielewa katika hii Biblia hiyo andiko moja isikuwa ati ndio asingizio ya kunipiga.
Nakuelewa. Nisikilize brother. Sasa si unisikilize.
Ni lazima uwe na andiko lingine na lingine na lingine ndio ikuje kumaanisha the same.
Mimi sikatai. Mimi sina shida.
Mwambie alete ya Kiingereza.
Sina shida, utasoma hata maandiko 20.
Leta ya Kiingereza.
Lakini nataka hivi unihakikishie hiki. Yesu kajiita nani?
Mwana mtu ni mtu hapo ni sawa.
Mtu, sawa? Kweli uongo? Ni sawa.
Bishani.
Lakini wewe una dukuduku, unataka kuongeza vitu vingine zaidi ya kuwa mtu, si ndio?
Unajua kuna andiko linafuata linasema I and my father are one.
Kama umeridhika, subiri. Wewe umeridhika Yesu ni mtu?
Mimi nimeridhika kabisa, Yesu ni mtu na nimesoma katika Biblia.
Si mtu.
Wewe umeridhika?
Yes, mtu. Unajua kulingana na imani yako huwezi ridhika. Wewe unafuata ile unajua, lakini kulingana na mimi Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. That's what I know.
Na huyu aliyesema ni mtu ni nani?
Because unajua, let's go back to Genesis 1:26.
Kabla ya Genesis.
Wacha tafadhali.
Kabla ya Genesis tunaongea kuhusu Yesu.
Unajua ni kwa nini tu unajua kwa nini tunaongelea mwana wa Yesu?
Tunaongea kuhusu Yesu. Huyu Yesu, ngoja kidogo.
Unajua Yesu
Hapa amesema mnatafuta kuniua mimi mtu. Ni nani anazungumza?
si ni yeye
Akajiita nani?
mtu.
Alikuwa anaambia nani?
Subiri. Mimi na huyu tumeridhika. Yesu kasema ni mtu na tunasema kweli imeandikwa, unless tuje tufute ama tupake tope hapa isisomeke.
Tumekubali, sisi hatumpingi.
Sasa wewe haya maneno hayo umeyaona?
Hatumpingi sisi.
Nimeona.
Kwa hivyo Yesu aliwahi kujiita mtu?
Unajua by that time
Leo akipelekwa mahakamani aulizwe, wewe umewahi kujiita mtu, atasemaje?
amejiita.
Amejiita.
Ni ukweli.
Naona kubali maneno yake kwamba yeye ni mtu.
Si mtu wa kawaida.
Hata yeye ni mtu, si mtu wa kawaida.
Kwa hivyo nampinga.
Hakuwa mtu wa kawaida.
Ni mtu,
Haya,
The problem
mwana.
toa andiko linalosema Yesu si mtu wa kawaida.
unajua, wacha Biblia wakati Yesu mwanzo Genesis 1, ngoja wacha tuende pole pole.
Yesu ni mtu lakini si mtu wa kawaida.
Genesis, haina shida, tutaenda na hiyo Genesis 1:26.
Kama angekuwa mtu angekuwa kama mimi.
Mungu anasema hivi, ngoja ngoja na tuumbe mtu na mfano wetu.
Na tuumbe mtu.
That means Genesis 1:1, tuumbe mtu na mfano wake. That was God the Father, the Son and si imeandikwa Genesis.
Wapi imeandikwa hivyo? Wapi imeandikwa Mungu Baba?
Si imeandikwa? Kwani
Wapi?
Jaandikwa hivyo bwana mzee.
Wapi imeandikwa?
God the Father, the Son.
Hebu mtolee Biblia nyingine hapa. Ndio maana nikakwambia beba hii fimbo.
Kweli. Wacha
Tunasoma zote. Hii Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa hapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana.
Wacha tuulizane.
Yesu alizaliwa na Maria.
Sasa tuulizane. Kwani Mungu na ni moja, God was one.
sasa labda
Walikuwa wanaomba akiwa wangapi?
Sasa shika usikie vile Biblia inaelezea. Hii Biblia hii hamna nyinyi. Hii hamsomewi. Mwanzo 1:1. Fungua Mwanzo 1:1 na maelezo yake. 1:26.
Hapa.
Maelezo yake hapa inasemaje?
tena soma kwa sauti.
Mwanzo?
Na kwa sababu gani Mungu akatumia
Njoo pande hii uone vizuri. Biblia mko na nyingi sana na tuko nazo.
hii imetoa wapi baba?
Ati nimetoa wapi?
Biblia tuko nazo hadi tuko nazo kwa simu.
Hii nimenunua pale bookshop pale nani Cathedral.
Kuja kutupotosha.
Pita town zimewekwa kwa barabara, nunua.
Majina ya
Unasoma wapi? Mwanzo 1:26.
26.
Soma maelezo.
Unajua sioni.
Sasa hii huoni? Utasaidiwa tu. Wacha Mkristo amsomee. Huyu hapa, huyu Mkristo huwa ni mwaminifu sana huyu. Sijui kwa nini hajasilimu mpaka leo.
Siwezi salimu.
26 hapa.
Na kumeadhiniwa, tunataka kwenda kuswali.
Sababu gani Mungu kwa sababu gani Mungu atumia, si ndio? Atumia wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye.
Ndio.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Ndio.
Kuna maana mbili za kueleza neno lote hilo.
No?
Tunasoma maelezo kwa hii, huwezi kutulazimisha tusome kwa hiyo.
Acha malize kisha
Hii haina maelezo haya ambayo tunakusomea. Huwezi kulazimisha watu wasome hapa.
Maana umetoa hiyo
Si ndio tupate Biblia ni yenu. Tunasoma hata gazeti. Wewe tulia wewe.
Anasema je, si yupo Mungu mmoja tu?
Tutaki kelele. Tulia wewe, tulia.
Kuna maana mbili.
Wewe.
Wacha amalize. Wacha amalize.
Kama inakuuma sana uje ufute. Unasikia?
Mpatie.
Hapa mimi ndo kusema saa hii. Soma.
Anasema tukianza tunasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Ndio.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ndio.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo. Wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu. Kwa Kiebrania Elohim ndilo jina la kawaida la Mungu
Ambalo ni wingi.
ambalo ni wingi. Neno hilo ni pia jina, neno hilo ni jina pia la kawaida la Mungu. Neno hilo pia ni jina la wingi mahali pa El ambalo
Ukisikia El Shaddai ni mmoja, yani kama Mungu. Na ikija Elohim tukipeleka tu kwa inaitwa layman's language tutasema miungu, lakini sio miungu bimaana ati kwa idadi, ni Mungu kwa wingi wa kujitukuza. Na hata ndani ya Qur'ani Mungu amesema na tufanye, tumemuumba mtu, tumefanya, lakini sio wengi, ni mmoja anayejitukuza. Sasa wewe kuja kutuambia kwamba alikuwa anaongea na Mungu Mwana na Mungu Roho, hiyo ni itikadi yako, ni mafuhumu yako na ni mapokeo yako uliopokea kutoka kwa mababa wa kanisa, sio maandiko. Umenielewa?
Lakini
Umenielewa lakini.
nimekupata, lakini andiko
Sasa wanapiga kelele Biblia hii isisomwe. Hebu subiri. Hii Biblia haijaandika. Mimi Ramadhani mimi sijaandika Biblia. Iko sawa. Iko sawa. Wakristo wanakubali iko sawa Biblia. Na iko na vitabu mpaka nyongeza zile mlinyofoa, ndio maana napiga kelele. Hapa kuna kitabu kama Makabayo. Umesikia Makabayo wewe? Umewahi kusikia Makabayo?
Wewe umezoea Wakatoliki mama yenu. Hao ndio mama yenu.
Unajua kuna vitabu.
Sasa unasema Wakatoliki.
Lengo letu
Ukienda hapo Ethiopia kuna wengine hapo wako na Ethiopian Bible, ma Orthodox, wako na Biblia. Wako na Biblia na vitabu sijui 88.
Lengo letu hapa si kujaribu kufanya kitu inaitangwa comedy, ni kuerefushana. Na haja yetu hapa hatujakuja ati kujifanya.
Sawa. Ndio.
Lengo la mwanadamu ni tujue, je, ni kweli mwanadamu alifanya dhambi? Na baada ya kufanya dhambi Mungu alitafuta njia ya kurudisha mwanadamu karibu na yeye. That's the only reason that we are here. Otherwise the rest of us usitukue ni kama tunajaribu kuvuta ati waambie watu shida ya dhambi, waache dhambi waende mbinguni.
Sasa swali. Kabla ya dhambi.
That's the main point.
Sasa dhambi ya kwanza wanaoifanya wewe ni kuita Yesu Mungu. Hiyo ndio dhambi ambayo itakutia motoni direct kwa kuita Yesu Mungu.
Lakini nafuata andiko ndugu yangu.
Wapi Yesu alisema yeye ni Mungu?
Unajua wewe unajaribu sustain
Sasa sikiliza, ngoja mimi niulize swali. Ngoja mimi nimuulize swali, alafu utamsaidia. Maandiko ambayo mnafundisha mpaka watoto wadogo, tulikuwa tunasoma Sunday school. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son.
the word that he gave you, hiyo inajulikana kila mtu, ni kama verse.
Sawa? Sawa. Yaani hiyo, yaani kama hujui hiyo, wewe ni wale tunasema ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hiyo ni kama kila mtu anajua John 3:16, for God loved the world.
Sawa. Kwa hivyo kwa ibada jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa nani?
Mungu mwanayo wa pekee Yesu.
Mwanawe nani? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna mwana.
Unajua ukielekea hiyo njia hatutapatana. Yes.
Nimsaidie kidogo.
Ndio hapo.
Ujambo kwanza.
Si jambo mimi na wewe.
Mimi pia si jambo, naitwa Evans.
Jina lako, dini yako.
Mimi ni Mkristo, lakini imani inaweza tofautiana kidogo kwa sababu si Wakristo wenzangu, kwa sababu tunaambiwa katika maandiko kwamba njia ya uzima, kuna njia mingi, lakini njia ya uzima ni moja peke yake.
Haya. Na Wakristo wenzako. Hakuna andiko linasema ni moja peke yake. Isipokuwa maandiko tuliyokuwa nayo ni katika Yohana 14:6 inasema Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba.
Sasa hiyo ndio njia nakwambia.
Sasa hakusema mimi ndio njia pekee.
Kwaje hajaisema
Kwa wakati wake, kwa wana wa Israeli alikuwa ni njia, kweli na uzima. Mbele yake kulikuwa na manabii wengine walitakiwa kufuatwa na watu wao. Na baada ya Yesu kuna kuja mwingine anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyo ndio nabii wa ulimwengu mzima. Mpendwa mtazamaji, hapo ndio hapo hataki kusikia, hapo panachemka.
Pole,
Sawa, ngoja nimsikilize huyu.
umenikata.
Endelea.
Mimi nimekuwa na point yangu kwa sababu ile dini ambayo mimi nafuata, nimesema mimi ni Mkristo, na ndio maana nimesema kuna njia mingi, lakini kwangu mimi njia ambayo nafuata ni moja, kwa sababu mimi ni Mkristo, nafuata Yesu, nafuata Yesu.
Endelea. Unamfuata Yesu wewe?
Na pale ambapo mmekuwa mnapingana kwamba Yesu ni Mungu, hapo napinga. Kwetu sisi Mungu ni mmoja.
Ambaye ni Yesu au nani?
Mungu ni mmoja ambaye ni Mungu Baba
Aliyemtuma Yesu.
aliyemtuma Yesu.
Kwa hivyo Yesu sio Mungu mwenyewe.
Yesu sio Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wakristo, haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu nisomee
Sasa huyu amekuja vizuri.
Luka 22:69.
Anasema 22 69.
22:69.
Haya.
Huyu anakuja vizuri.
Ehe.
Huyu amebaki kidogo tu, anasema anamfuata Yesu. Yesu huku anatawadha, huyu bado hajatawadha.
Hao ndio watu wanasoma Biblia.
Yesu anasujudu, anasali, huyu bado hajaanza kusujudu.
Hao ndio wasomi sasa.
Lakini inshallah lengo letu kuja hapa kwenye uwanja ni kusemezana na kuwazindua watu wafuate maandiko.
2:22.
22:69.
Hii ni mbili, amesema 22.
Umesema Luka 22. Hao 22:69.
22:69.
Andiko la mwisho.
22:69.
Pole. 22:69.
Soma hapa.
Haya. 68.
Hii hapa.
Haya.
Lakini
Inasema, lakini tangu sasa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
ametoa andiko safi kabisa, ndio.
Yesu ameketi mkono wa nani?
Imesema mwana wa Adam.
Mwana okay, hapo nataka kunini? Wacha nikueleze kwanza ndo upate kwa nini?
Sitaki maelezo. Andiko limesema mwana wa Adam.
Si nikwambie
Sijauliza, si nimeelewa.
Maelezo, ngoja,
Si umwache ajieleze
Nijieleze ndeni utanipinga.
unaeleza nini?
Aya, nisikize.
Amesoma andiko akataka kubadilisha, na hadi tumekubali kwamba
Vizuri. Hata si tumelikubali.
Hata mimi
subiri, kuna mwana wa Adam ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Naam.
Unaona, nilipompa maiki kuna maneno amepindisha kidogo. Sema
okay, kuna Yesu wakati hajatumwa na Mungu akiwa mbinguni, hajakuwa mwanadamu bado. Anakuwa mwanadamu kwa nini?
wapi andiko hilo?
Anapotumwa na Mungu.
Hilo andiko liko wapi ambalo naongea sasa?
Ngoja tu kidogo nitaitafuta kwa sababu
Ile ambalo umetoa, ile ambalo umelitoa sasa hivi linasemaje?
sinisikize nikueleze kwanza, alafu tutaongea baadaye.
Sinataka tumalize kipindi sababu ya muda, twende tukaswali.
Unaenda? Ni sawa.
Nataka nikupe nafasi, andiko ulilotoa ulikuwa unakusudia nini?
Andiko nilikuwa natoa, nilikuwa nakusudia kwamba Yesu ni nafsi mbili, kuna Mungu mkuu na kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Na Yesu kuitwa mwanadamu ni wakati Mungu amemtuma. Unajua, kabla ya utukufu Yesu alikuwepo na Mungu.
Wewe Yesu unayemjua ni Yesu aliyekuja duniani ama Yesu aliyekuwa huko mbele?
Naomba unisikize kwanza kabla unikate.
Kuna Yesu mmoja tu.
Yesu ni mmoja tu, lakini amekuwa na utukufu wa Mungu kabla ya ulimwengu, kabla yeye dunia kuja, Yesu amekuwepo.
Yesu ni mmoja.
Hata mimi na utukufu wa Mungu.
Haya, sawa. Sasa wakati anatumwa duniani, anakuja anazaliwa na mwanamke. Hapo ndo nasikia anaitwa mwana wa Mariamu. Amezaliwa na mwanamke. Hapo ndo nasikia anaitwa mwanadamu. Unanielewa?
Na wakati amepaa juu
Wakati anapaa juu,
hapa akiwa ameketi kwenye mkono wa kuume.
hiyo wanadamu unaisha sasa.
Eti wanadamu naisha, hebu rudia andiko tufunge kazi.
Tunarudia. Tunarudia tena hilo hilo andiko.
Wewe unakuja na kitanzi alafu unajinyonga alafu mwenyewe unataka tukutuku.
Bana, nyinyi ndio
Ila andiko limemaliza story vizuri sana. Lakini tangu sasa mwana wa Adam,
Na hata mimi ni mwana wa Adam kama Yesu, ndio?
hata pia mimi, yani ni binadamu kabisa. Tangu sasa mwana wa Adam atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Kuna Mungu Baba, Mungu mwenye
Hakuna baba hapa wala mjomba, Mwenyezi, yani mwenye enzi.
kwa hivyo Waislamu tunafundisha Mungu ni mmoja ambaye ni Mwenyezi, mwenye enzi, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hata sisi tunajua Mungu ni mmoja.
Lakini baadhi Wakristo hapa kidogo hawaelewani wenyewe kwa wenyewe, lakini sisi msimamo wetu kama Waislamu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Alafu nina swali.
Usisahau hapo ku subscribe
Alafu nina swali kwa Waislamu.
Alafu unasema hivi, unasema usubscribe pale hata wewe.
Dakika moja tu. Ni sawa.
Alafu tutamalizana baadaye. Ngoja kwanza utauliza swali saa hizi, tunataka kuswali sisi.
Kidogo tu swali dakika moja tu.
Mpendwa mtazamaji, kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.